Mi ni mnyama mkali.
Hakuingia hata robo.
I am mnyama mkali, so najikubali mwenyewe, nahisi ni mkali hivyo. Yeah.
Mlikuwa na matatizo gani au bado mna matatizo?
Mi na yeye hatuongei actually kwa sababu zisizojulikana. Yaani mara nyingi tu inaweza ikatokea tukawa tunapiga story, lakini mwenzangu akawa amebadilika tu ghafla na kuletea mada ambazo hazieleweki, mnagombana. Kwa hiyo nishamjua ni mtu aina gani, so nimempunguza na angalia vitu vyangu vya msingi kwa sababu mimi na mambo mengi ya kufanya. Sio kila muda nitakaa kuanza kurumbana na mtu, na vitu vingi vya kufanya. Muda ambao
Unahisi ana matatizo gani labda? Kwa sababu umesema huwa analeta mada hazieleweki out of nowhere.
sijui kichwa chake, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaongea na wewe anaweza akawa anakupenda au anakukubali. Mwingine anaweza akawa anaongea na wewe ana chuki ndani yake au labda anakutakia mabaya. Kwa hiyo siwezi kujua, ila sina story naye for now.
Akipita hapa kusalimia unafanya unamkaushia?
Akiniambia mambo nitaambia poa.
Alafu mikausho.
Mikausho mikali.
Yeye ni moja kati ya watu ambao anasema anaishi a very expensive life. What about you? Mnaweza mkarelate kimaisha wewe na yeye?
Mimi
Yeah. Kama watu ambao mliwahi kuwa marafiki.
sijajua
Kwa sababu nakumbuka kwenye birthday yake aliwahi kufanya Masaki, ulikuwepo ya.
nilikuwepo. Yeah.
How was it?
Kuishi expensive ni kawaida kwa sisi wasichana. Nyumba tunazoishi ndo hizo hizo bei, labda milioni 900,000, 800,000, vitu vya kawaida. Kwa hiyo kwa sisi wasichana ambao tuko ile level yetu ya labda utasema naye, utataja Gigy Money, utataja nani, mi nafikiri maisha yetu yani ni hivyo, yani huwezi kusema kwamba we ni expensive sana na kati una hata milioni 50 au 100 kwenye account. Ina maana sisi ni hustler tu. Yani mimi kama mimi najichukulia, mimi siwezi kusema naishi maisha expensive, ila mimi ni hustler, naishi kwenye the way ninavyotaka kuishi mimi. Nitakaa nyumba kiasi fulani, nitalipa kodi kiasi fulani, nitafanyaje hivyo.
Kama marafiki leo tutataka kujua A to Z.
Yeah.
Source ya kugombana ni hivyo kwamba ni mtu anayelipuka out of nowhere. Hakukuwa na kitu kingine.
Yeah. Hakuna kitu kingine. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa Wasafi Festival kwenye Kahama, kitu kama hicho. Kahama na Dodoma tuligombana sana, na issue iliyokuwepo ni nini, before tulikuwa tunakaa ugomvi, lakini tukakutana. Tulivyokutana akasema jamani, mimi na Nai sisi ni marafiki wa muda mrefu, alafu ni marafiki wa shida na raha, tunajuana. Kwa hiyo Nai ni mshikaji wangu, mimi ni mshikaji wangu, kwa hiyo tunaweza tukayamaliza. Nakumbuka pale nilikuwa mimi, yeye na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu naye akasema bana, nyinyi wasichana haina haja ya kugombana, mpatane. Tukapatana fresh. Lakini tatizo lilokuja tena baadaye tukatoka tukaenda, kama kuna clip fulani zilitambaa, mimi na yeye tuko tunacheka, tuko kwenye after party ya kwenye show. Nakumbuka after party kwenye show tumemaliza, tume drinks, tumerudi, tunarudi hotelini. Nakumbuka alikuwa Nelly na watu wengine. Akawa sasa ananiletea zile kama oya, yani za ugomvi, unajua zile mtu anakuletea kwamba ugomvi, oh, una mind mimi kuwa na Moni? Nikamwambia
Oh, kwa hiyo alikuwa anamdate Moni.
kwa the way alivyokuwa anaongea, una mind mimi kuwa na Moni, unaona wivu? Nikamwambia sasa kwani wewe kuwa na Moni mimi ananihusu nini? Unampenda, unajua ile mdomo wake unakuwa kwa hivyo mrefu.
Namfahamu.
Unampenda, unaumia na kutembea tembea naye kwani vipi, kitu gani, sijui nini. Nikamwambia girl, sikiliza. Wewe kama umewahi kuwa naye au kama umekuwa naye, mimi I don't care kwa sababu mimi na maisha yangu. Hapo pale akawa ameamulia amulia kidogo yakaisha. Lakini tukakutana tena kwenye Wasafi Festival ya Dodoma. Nakumbuka tulikuwa tumekaa kwenye seat. Diamond alikuwa ana, mimi nilikuwa na tumetoka sehemu ya kuchimba dawa, mimi nikawa narudi ndani, akawa ameniletea tena mdomo. Oh, sijui nini nini mbele ya Diamond pale. Mimi nika mind. Nikamwambia unanichukuliaje? Akanitukania mama yangu. Nika mind, nilikuwa nimeshika chupa nikamrushia usoni. Nikamwambia usinichukulie poa. Yaani sipo huko, nishavuka huko, alafu usitake tupelekeshane kwa sababu unisaidii chochote. Yaani wewe ni jina, utabaki kuwa uliwahi kuwa rafiki au labda tunaweza tukaja tukasaidiana baadaye, lakini sio kitu chochote kwenye maisha yangu. Kwa kitu kilichokuwa pale kukawa kuna vurugu Diamond, watu wengine paka akasema bana cool cool, yakaisha na kila mtu akaendelea na mambo yake. For hivyo sijawahi tena kupiga naye story.
Alivyofungiwa na BASATA, uliwahi kumpigia simu kumpa pole? Maana alikuwa anaona analia, analalamika jinsi anavyolea mtoto nini. As someone ambao umewahi kuwa na urafiki naye, ilikugusa kiasi gani na uliwahi ku reach out kumsaidia?
Kiukweli ilinigusa kwa sababu yule ni msichana mwenzangu, ana hustle. Yeye anaweza alikuwa anafanya kitu kwa kuweka ubunifu, lakini kumbe kikamkosti kwenye mambo hayo ya BASATA. Kiukweli nilivyoona ilitrend, nilivyoona nikaona sikuwaza kumpigia simu, ila nilimfikiria kwa upande mwingine kibinadamu kwamba yule ana familia, ana mtoto, mama yake anamwangalia na vitu vingine. Kwa hiyo nikawa tu nimemuonea huruma hivyo, lakini sikuwahi kumpigia simu. Ila situation yake ile kiukweli pia mimi ilinipa funzo sometimes niwe naangalia pia na nguo za kuweza kuvaa ya, lakini I respect, mimi huwa na respect kila mtu.
Kuvaa.
Mtu akinizingua mimi naweza nikakaa kimya, ila akiendelea kunizingua tutazinguana. Niko hivyo ya.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
So ulijisikiaje ulivyoona your best friend ambaye mmeanza urafiki muda mrefu, Gigy Money, anaenda anatembea na mwanaume ambaye ulikuwa naye mahusiano naye muda mrefu ambaye ni Moni Centrozone? Hivyo alivyokuwa anakuambia nishalala naye, una wivu as a woman na mtu ambaye alikuwa rafiki yako, ulijisikiaje?
Mi mara nyingi kitu kikisha kuwa kimepita. Yaani mi niko hivi, kama aliweza kufa babangu, sawa, nikalia, nikaumia na nikasahau saizi niko kwenye interview, nimevaa vizuri, nimependeza na naongea vitu vingine vingi. Kwa hiyo mimi huwa si judge vitu vilivyopita. Yaani kitu kikitokea huwa nachukulia ile hali imeshatokea.
Hamna jinsi.
Sina jinsi ya kuikwamua, yani sina jinsi ya kukifanya kitu kikaonekana kwamba kiko moja na kati ni mbili. Kwa hiyo mimi asikuumia kwa kweli.
Lakini uliumia? Alivyokuambia vile hujaumia?
Sikuumia kwa sababu sioni kitu, siwezi kuumia kwa sababu sioni, sina mapenzi na mtu yote katika yeye na mchezea.
Na Moni. What really happened we na Moni? Mlianzia wapi mahusiano yenu mpaka ikafikia hatua ya kuachana vile yani?
Mahusiano si tulianzia way back kidogo 2016 Dodoma, na tulikutana kwenye studio moja. Mimi nilikuwa napenda sana kupiga picha, nilikuwa natoka shule kipindi hicho, nakumbuka nilikuwa niko form 2. Natoka shule naenda studio kupiga picha, kwa tukakutana. After hapo ya tukaanza mahusiano mdogo mdogo, tukawa tunaelewana mahusiano mpaka tukaja tukaishi wote na mpaka ikafikia stage ya kutengana.
Okay. Mliishi for how long?
Toka hiyo 2016 tulianza mahusiano, 17 tukaanza kukaa wote, kwa sababu mimi nilikuwa niko Dodoma bado niko shule na yeye alikuwa yuko Dodoma da. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza, kwa sababu mimi nilikuwa na future na yeye na yeye alikuwa anaonyesha na future na mimi, lakini sijui kwa upande wake, siwezi kumzungumzia. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo tukapanga, kwa sababu sisi wote ni vijana na vijana ndo nguvu kazi. Kwa hiyo tukazungumza kwamba tunaweza tukapambana kwa hali yoyote, tukafanya kitu ili tuweze kufanikiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nakumbuka kipindi kile ndo nikaanza kufanya mambo ya makeup, kuuza product, maana nilikuwa na product zangu, sabuni, sijui nini, vitu vingi. Kwa hiyo tukaanza kukaa pamoja hivyo mpaka kuja kutengana.
Inasemekana chanzo cha kugombana ni wewe ulikuwa unatembea na Fred Vunjabei. Fred Vunjabei is a friend of mine, good one, mentor, is a person ambaye I can run to any time.
Yeah. Yeah.
Lakini lazima ili swali niulize. Mimi mwenyewe ananijua mdiva huyo aache.
Yeah, kweli. Yeah.
Niliona Moni akiwa ana complain kwamba ulikuwa unamsaliti sana to the point ya kutembea na Fred Vunjabei. Kwa hiyo yeye, yani ile wewe kutembea na Fred Vunjabei, aliumia sana, akaona bora mwachane. Kwamba yani jamaa ndo alikuwa anakuweka mjini, nguo, sijui vyakula, kodi, expensive life. Alafu inasemekana pia hata Fred Vunjabei alikuwa ni tatizo la ugomvi kati yako wewe, Gigy Money na Amber Lulu.
Kweli. Sasa naomba niliweke hili sawa. Fred mimi nafahamiana naye siku nyingi sana. Toka 2015 na kuja mjini na kurudi. Kwa hiyo alikuwa ananikubali the way vile toka hata kabla hajafungua maduka makubwa. Nakumbuka alikuwa na duka dogo Sinza. Mimi nilikuwa nikishuti naenda navaa pale nguo, ananiambia mdogo wangu umetisha sijui nini nini na nini. Kwa hiyo hatukuwa na mahusiano ya kimapenzi, ila tulikuwa kama kaka na dada.
Ila ile kisela
Ndo naendelea.
kumalizana fresh. Okay.
Kukatokea vitu vingi sana ambavyo vilikuwa kwenye mahusiano na mimi na Moni. Alikuwa akini mapenzi, unajua tutaendelea kuzungumzia leo, ila najibu kwanza swali la Fred. Kwa hiyo vitu vya mimi na Moni tukagombana vikawa vingi sana.
Mimi huwa si cheat. Niko hivyo. Mimi nikiwa kwenye mahusiano na mtu ananijali, ananithamini, hata kama hali yake ni ya chini najua tunapambana. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko na ofisi, naingiza hela, kwa hiyo najua ni jinsi gani naweza nikapambana nisiwe na tamaa na vitu vingine. Mimi nakumbuka siku ambayo mahusiano ya karibu na Fred yameanza ni kipindi ambacho Moni kazingua kabisa. Yaani tumezinguana kabisa, kwa nikawa sina option. Nakumbuka nilikuwa nimekaa saluni. Fred alikuwa na mazoea, alikuwa ananipigia simu, mdogo wangu niko Sinza, au labda ananiambia uko wapi tajiri, niko Sinza, basi napita hapo na kupitishia pizza hivyo. Kwa hiyo tukawa tuna ule ukaribu ule. Nakumbuka siku ambayo mimi nilikuwa disappointed. Naongea hii like for real na naongea ukweli kabisa. Nilikuwa disappointed na Moni baada ya kuzinguana. Nikampigia simu Freddy. Ilitokea tu mimi huwa nikiwa na hasira na kama una ukaribu na mimi nikiwa nimekwazika naweza nikakupigia simu nikataka kuonana na wewe nikawa nalia naumia. Kwa hiyo nikaonana, nikampigia simu Freddy. Nakumbuka hata nilikuwa siwezi kuongea kama ninavyoongea hapa. Nikampigia Freddy nikamwambia, Freddy siko sawa. Ananiambia kwa nini? Nikamwambia naomba unisaidie, ninaumia sana mimi na matatizo ya pressure, siwezi kuvumilia kitu. Akaniambia okay, dereva wangu atakufuata ukapumzike sehemu ukachill kwanza. Na kiukweli akanifuata dereva nikapumzika. Nikaenda kupumzika sehemu, alikuwa yuko busy. Akaniambia relax. Unahitaji nini? Unahitaji kunywa, unahitaji kufanya, unahitaji kufanya. Nikamwambia nahitaji tu kurelax. Akaniambia kwamba, nikamwambia kwamba shida iliyopo Moni kazingua nini? Nikamwambia kama unavyojua mambo yake 1 2 3 4 5. Akaniambia
Ambayo alikuwa ni mambo gani?
Si ndo tutaendelea huko mambo yake ya.
Okay.
Kwa hiyo nikamueleza ukweli, akaniambia so wewe option yako ni nini?
Alright.
Nikamwambia mimi kiukweli sitamani tena kuendelea mahusiano na Moni kwa sababu ya vitu alivyonifanyia au vitu alivyoniumiza. Siwezi kuwa naye tena. Akaniambia are you sure? Yeah. Na mimi nilikuwa nahitaji kumove pale nilipo. Kwa hiyo nikatafuta nyumba sehemu nyingine, ikabidi niondoke pale nilipokuwa naishi mimi na Moni.
Okay.
It's very hard. Nilikuwa kwenye situation mbaya sana kwa sababu mimi na matatizo ya pressure. Kwa hiyo nilikuwa naumia, naumwa mpaka ma pressure napanda nini, lakini watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo nikawa nimetulia na Fred, huwezi amini. Fred ni mtu mstaarabu sana na alinichukulia ile hali yangu kwa kuniheshimu, na kama angekuwa anataka mapenzi sana na mimi kwa muda ule, angeweza kuniforce mapenzi kipindi ambacho mimi ananisupport. Kipindi kile labda ananipigia simu, wewe kuna kitu gani, labda yeye naambia bana mimi nimepata nyumba hivi na hivi, na naiongea hii asijai kuongea kokote. Na ndo ukaribu wetu tulipoanzia. Nafikiri kama zilipita kama 2 weeks au 3 weeks, mimi ndo nikaja nikaonana naye. Tena tulionana kwenye gari. Yaani hakuingia hata sehemu ambayo alikuwa ameniambia tulia hapa kwa ajili ya kutuliza akili yako kabla hujapata nyumba. Kwa hiyo tukakaa kwenye gari tukawa tunaongea, akaniambia yo, this is life, kama umeamua kweli kumove on ni wewe, lakini mimi nakujua unampenda Moni na unapenda mahusiano yako. Kwa hiyo wewe ni choice yako. Kwa hiyo kuanzia pale sisi tukawa tuna ukaribu huo.
Wa mahusiano.
Sio sasa mahusiano.
No, seriously. Ulikuwa na ukaribu naye upi wa mahusiano kwa ajili labda you needed someone and he was there?
Ilikuwa hivyo lakini ilishindikana. Yaani mimi na yeye tulitaka kudate lakini ikashindikana.
Lakini mliwahi kulala pamoja? Obviously yes. Yeah, come on, tell me the truth. Because saa nyingine kuongea ukweli kunamweka mtu huru.
Yeah.
Mliwahi kulala pamoja?
Siwezi kuzungumzia kwa neno la kulala, ila tuliwahi kuwa na mahusiano kwa muda mfupi sana.
Ni kweli wewe na Hamisa hampatani kwa ajili ya Fred Vunjabei?
Niliwahi kuzisikia hizo, lakini mimi unajua mimi sipendi matatizo na watu. Like for real, na sipendi ugomvi na watu. Kwa hiyo ilivyotokea hiyo situation ya kwamba inaonekana mimi natembea na Freddy, Hamisa pia na mahusiano na Freddy, kwa kitu nilichokiamua mimi nikasema okay, fine, mimi nimetoka kuumizwa, acha niendelee kuuguza kidonda, nitafute maisha, niendelee kufanya vitu vyangu, siwezi kuwa na Freddy. Kwa hiyo
Kwa hiyo Hamisa aliwahi kuconfront kwamba kaa mbali labda au ilikuweje?
kwa habari nilizokuwa nazisikia nje, yeye hajawahi kuniambia direct. Hakuwahi kuniambia direct, ila nilikuwa nasikia hivyo. Kwa hiyo mimi nikasema tu okay, vitu visiwe vingi, sipendi beef, sipendi kugombana na watu, kwa sababu sisi tunaishi, yani tunaishi kwa kutegemeana, kwa kusaidiana na kusapotiana. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja ni Achane na hivyo vitu.
Kabisa.
Kwa hiyo kutokea pale mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Fred tena.
Kwa hiyo wewe na Fred, yani kumpoteza Fred kimahusiano ilikuwa athiri kiasi gani? Na kumpoteza Moni kimahusiano ilikuwa athiri kiasi gani?
Fred, naweza nikasema Fred hatukuwa na mahusiano ya kimapenzi sana. Fred aliniangalia kama mdogo wake kwa jicho la pili, kwa ajili ya kunisapoti kwa muda ule ambao nilikuwepo. Fred
Lakini umekiri kwamba mlikuwa kwa kipindi fulani.
Ya, lakini sasa
Ikaja ikaisha. Je, kumpoteza ile ilikuwa athiri kiasi gani?
yani kitu nachomaanisha ni kwamba tulikuwa kwenye ukaribu wa mimi yani alikuwa ananichukulia kama ni msichana ambaye kama mdogo wangu, si umenielewa? Kwa hiyo imeenda hivyo, bahati mbaya ikatokea kama mahusiano, lakini yale mahusiano hayakuendelea.
Yeah, lakini uliathirika yalivyokuwa hajaendelea.
Kiukweli kulikuwa na maneno mengi sana, yani kiasi kwamba mpaka nilikuwa napigiwa simu na watu wengi nyumbani, yani naambiwa mimi sijui yani kama sijui yani kitu gani. Kwa hiyo mimi nikaona tu
Walikuwa nyumbani kwenu wanahisi unadanga.
hapana. Mamangu tu anipigia simu akaniambia mbona nasikia sijui na kina Fred si ni nini vitu vingi, sijui umemwacha Moni kwa sababu ya Fred. Nikamwambia mama, unajua mtoto wako sina tabia mbaya, ila ni vitu tu vya kwenye mitandao basi. Kwa hiyo vitu vilikuwa vingi, mimi sipendi mambo mengi. Kwa hiyo tuka cancel hivyo vitu, lakini uwezi amini tunaheshimiana na tunaheshimiana sana. Yaani hata leo Fred hawezi kunitaka mimi kimapenzi wala mimi siwezi kumtaka kimapenzi.
Nitakuuliza swali moja. Ili swali liko sana kwenye social media. Kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao walikuja mjini kwa lugha hiyo ya kwamba ngoja nitafute maisha kwa kudanga. I'm sorry to say that. Lakini jamii hasa social media imekuweka wewe na baadhi ya wasanii wengine wa kike that way. Wewe unaichukuliaje?
Naomba niongee hilo kwa uzuri. Kwanza ukiongelea video, mimi nilikuwa nikuja kama video vixen. Video model ambaye aliwahi kufanya hata biashara.
Okay.
Ni mimi hapa, I'm the one. Na nataka nikuambie ukweli, mimi kipindi nimekuja town, sawa, na mahusiano na Moni Central Zone, unanielewa? Tukaanza kukaa pamoja. Mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Tukaanza kukaa pamoja. Nadhani unajua ukiwa na mahusiano unaweza mtu kaishije. Baada ya kuanza kukaa pamoja, mimi nilikuwa natengeneza product na nilikuwa nauza sabuni, nauza nini online, lotion nini online.
Kabisa. Lotion.
Kufanya vile online mimi nikapata hela. Nikasema nimepata hela naweza nikafungua ofisi kwa sababu nilikuwa najua maisha ya mtu ambaye niko naye, wote tuna hustle. Toka nimefungua ofisi, mimi kula kwangu, kulala kwangu, sijui nini, nini kila kitu mimi na hustle. Kwa sababu najua nimekuja mjini na jina, what naweza kufanya? Nafanya biashara, sijawahi yani katika vixen ambao watu wengi wana appreciate ni hivyo, nishafanya hivyo nikafanya biashara kwa nikawa napata hela. Why nifanye vitu vingine na niko kwenye mahusiano.
Kabisa.
Yeah.
So Moni alikufanya nini? Alikuwa anakucheat, alikuwa anakupiga, alikuwa anakukosea kiasi gani mpaka mkaachana?
Kiukweli mahusiano yangu mimi na yeye, ugomvi mwingi ulikuwa ni kuhusu mambo. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anapenda kusikia story mbaya kuhusu mwanaume wake. Alafu kwenye hii industry ni inajizungusha yani wewe ukidate na huyu, yule anaweza kawa amedate na wewe akaonyesha na message, sio yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kilichotuachanisha na yeye anajua na watu wa karibu wanajua ni yeye tu mambo yake, alikuwa bado ana ujana mwingi. Naweza nikasema hivyo, of course.
Yani msaliti. Na alikuwa anakucheat na watu ambao pia ni maarufu au?
Mara nyingi zilizotokea nazoweza kuhesabu ni hao tu mavixen. Unakuta msichana kaja saluni kwangu, labda ananikubali, dada naye hivi na hivi hivi na hivi. Rafiki yake anamgeuka, anaambia unajua dada naye huyu rafiki yangu ana date na Moni, unalijua hilo? Nikifuatilia kweli kwenye simu yake nakuta. Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwa vikiniumiza muda mrefu sana. Alafu bora hata ingekuwa vitu vya mbali ni vya hapo hapo karibu. Kwa hiyo vikaniathiri muda mrefu, nikawa navumilia kwa kuamini kwamba ipo siku atabadilika, lakini imeenda sana. Nimeona tu okay, it's fine, mwache aendelee kufanya mambo yake na mimi nifanye maisha yangu. Yeah.
Kwa hiyo you guys don't talk at all right now.
We don't talk kabisa.
Kabisa. Do you have anything to tell him sasa hivi kwenye Lovey Dovey?
Hapana, sina cha kumwambia.
You're so done.
I'm done. I'm done, bro. Sorry.
Lovey dovey.